Msikilize Muhammad Eliasa kutoka katika malfudhati, na anayenukuu ni Muhammad Mandhur An-Na'mani. Na hii silsila pia amenukuu Muhammad Aslam. Muhammad Aslam pia amenukuu hii malfudhat kutoka kwa Muhammad Mandhur An-Na'mani, sababu ndani ya chumba cha Muhammad Elias wakati anaumwa ilikuwa hawaingii watu wote, kwa walikuwa humo ndani ni Muhammad Mandhur An-Na'mani. Kwa yeye ndo alikuwa anasikiliza maneno, wakija wageni anamueleza shekhe, anamwambia hivi kuna wageni wamekuja na kadha, waambie kadha wa kadha. Kwa Muhammad Aslam pia ameandika hii malfudhat. Msikilize Muhammad Mandhur An-Na'mani. Waqala الشيخ رحمه الله مرة إن الرؤيا الصالحة جزء من 46 جزء من النبوة. Anasema Muhammad Mandhur An-Na'mani, anamnukuu shekh wake nani? Muhammad Ilyas. Anaeleza kwamba ndoto ni juz ya 46 katika utume. Hii ni hadithi sahihi na ina maelezo yake. Fabaadhu an-nas, anasema yartaqun birru'ya as-salihah. Muhammad Ilyas anasema baadhi ya watu wanapanda daraja kwa ndoto nzuri, ma la yablughunahu, daraja ambayo hawawezi kufikia biriyadhiyat. Najua riadha. Riadha kwa lugha ya kawaida ni michezo, kama vile riadha kwenda mbio, sikuna mbio zetu za riadha, neno la Kiarabu ndio riadha. Lakini riadha ni istilahi katika usufi, ni istilahi katika asufia. Riadha, mtu kuna matendo maalumu anaweza kuyafanya na nyuradi maalumu, alafu akawa anapanda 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 mpaka anafikia kuwa wali. Nani alikuwa sufi? Kama mtu alikuwa sufi atuambie uongo kweli. Unaweza kukuta sufi kakaa saa nyingine na tasbihi yake ya mbao hivi, saa nyingine kashambwa ukitaja Allahumma salli ala Muhammad mara 1,000,000, basi kuna daraja unapanda. Kwa hiyo anaitafuta 1,000,000. Unaweza kukuta mwingine kakaa kipembeni analia au anajilazimisha kulia. Zile ndio riadhiyat. Sasa anasema kwa ndoto mtu anapanda daraja kuliko yale matendo fulani ambayo wanayatenda na baadhi ya nyuradi. Kifao anasema ukitamka tu hu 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 hu, wewe tamke, yani tamke mpaka anasema utaisikia hii dunia yote ni hu hu. Manake hu msiona vile kakohoa hu hu, sio kama ni kohozi ile, manake ni dhikri ya huwa, na dhikri ya huwa ni dhikri ya khawas, yani ni kuna la ilaha illa Allah, alafu kuna tamko la Allah. Sasa tamko ambalo hili ni special ni dhamiri, wanasema ndio ile huwa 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 huwa, ndo asili yake. Sasa hawa masufi wana hiyo riadhia, tunaweza ukafanya. Na huu sufi ni unafanana na wale meditators, wale majaa Rastafari. Pia wanaona mtu anaweza kaa peke yake, labda akatazama hivi akatazama sehemu masaa mawili, mpaka anaweza akapita mtu asione kapita mtu. Yani kwa wanasema wanakwenda mpaka kuna kitu kinaitwa alfana, wanakuwa wako beyond of the world, wanatoka kabisa katika ulimwengu huu. Ukisoma usufi ni sufism, sio kama ipo kwenye Uislamu. Hii sufism.